Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mtazamaji wa Africa TV2, karibu sana. Leo tumekutana tena tukiwa katika mazingira tofauti kabisa, sio studio wala sio, yani ni mazingira ambayo kwa kweli mtazamaji pengine anaweza akawa ni ya tofauti, na hii ni kutokana na wageni wetu tunawapata wa tofauti tofauti ndani ya kipindi chetu hiki cha Aya na Hikaya. Kama ilivyo kawaida, muda na wakati kama huu kipindi cha Aya na Hikaya kinakuwa hewani. Langu jina ni Ibrahim Mussa Yulad, ukipenda niite mzee wa khidma. Leo katika kipindi cha Aya na Hikaya tutakuwa naye Sheikh Hussein Mduri katika kipindi cha leo, na tutajua ni aya gani ambayo imeweza kuacha hikaya katika maisha yake. Sheikh, salamu alaykum warahmatullahi.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Vipi hali?
Alhamdulillah.
Kwema kabisa.
Alhamdulillah, karibuni.
Asante sana.
Sana, karibuni sana sana.
Niweze kukaribisha uweze kumsalimia mtazamaji na kisha tuweze kuanza maongezi yetu katika kipindi cha Aya na Hikaya.
Ndio.
Karibu sana.
Naam, bismillahir rahmanir rahim. Nikusalimia ndugu mtangazaji wa kipindi hiki cha Aya na Hikaya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Pengine mdau angependa kufahamu zaidi majina yako na pengine una nafasi gani katika jamii, kwa sababu tunajua tuko Ibn Jazari, upo kitengo gani hapa, ili kwa faida zaidi ya anayetutazama.
Naam. Mimi jina langu naitwa Hussein Omar Mduri, kama ulivyotangulia kusema ndugu mtangazaji. Mimi nipo katika shule ya Ibn Jazari na shule yangu ambayo nimesomea mimi hapa, nimehifadhia Qurani hapa, na sasa hivi nipo kwenye kitengo cha dini katika kitivo cha kuhifadhisha Qurani. Mimi ni mushrifu wao, ndio nasimamia jukumu kubwa la wanafunzi kuhakikisha malengo ya kuhifadhi Qurani yanafikiwa, kuwaamsha, kutoka kuwaamsha mpaka kuhakikishia kwenda msikitini kusali, kuhakikisha wamekula, kuhakikisha wamelala kwa muda kwa time. Mimi nipo katika kitengo hicho.
Inshallah.
Naam.
Upo kwenye kitengo cha kuhakikisha vijana wanahifadhi Qur'ani na kuhakikisha mambo yao yote yanakuwa sawa kabisa.
Qurani yanaenda sawa. Naam.
Mtazamaji wa Africa TV tuko na Sheikh Hussein katika kipindi cha Aya na Hikaya. Huzuri, mashallah, vipindi kadhaa nimebahatika kukutana na mashekha ambao wamehifadhi Qur'ani. Hii ni faraja kubwa kwangu kweli kweli, na pengine leo tutasomewa kiraa ambacho hatujawahi kukisikia, maana ukiwa na mahafidhi bana muda wote unajisikia faraja kweli kweli. Sheikh Hussein, mimi nafarijika sana kuwa na wewe, lakini kabla ya yote kujua ni aya gani ambayo imeweza kuacha athari na hikaya katika maisha yako, tutapata historia fupi ambayo itatupelekea katika kujua zaidi hiyo aya na maana yake.
Naam. Naam. Naam.
Sheikh Hussein, wewe ni mzaliwa wapi?
Mimi ni mzaliwa wa wilaya ya Kondoa, kijiji cha Tandala.
Inshallah, Kondoa watu wengi ni miongoni mwa jamii ambayo ina mwamko tunaweza tukasema katika masuala ya kusoma dini na hata katika hata ukiangalia katika sensa ya kawaida Kondoa ina wengi sana miongoni mwa wakazi wake ni Waislamu.
Na mwamko. Naam. Alhamdulillah, ni hivyo kweli, asilimia ya watu wengi ni Waislamu, lakini ujue kuna vitu ghafla zinazotokea sehemu ambazo watu wanasifiwa sana kwa Waislamu huwa ni wengi, kwa mara nyingi watu wakalewa zile sifa na wakaboteka. Lakini Kondoa alhamdulillah, pamoja na kuwa ni Waislamu wengi hawajaboteka tu, vile wanajitahidi kujisukuma ili kuonesha ule wingi wao wa Uislamu kuwa uko pale.
Wakaboteka. Sawa sawa.
Alhamdulillah, kwa kiasi wanajitahidi.
Alhamdulillah. Safari yako ya kuanza kutafuta elimu na kusoma ilianzia wapi, kabla tujajua ni aya gani ambayo imeacha hikaya na athari katika maisha yako? Safari yako ya kutafuta elimu Sheikh Hussein ilianzia wapi?
Asante sana ndugu mtangazaji, safari ya kutafuta elimu imeanzia mbali. Imeanzia tangu umri wa miaka 12, nadhani kijijini pale pale kwa shekhe wangu mmoja anaitwa Sheikh Omar Hamisi Kimoja. Nimeanza pale Kusoma pale pale kijijini, nikaja nikahama madrasa moja inaitwa Madrasa Zaharau kwa Sheikh Adam Isa Madodo. Baada nikawa nimepata mustawa mzuri wa kielimu huko, lakini nikiwa bado niko darasa la saba. Niko bado darasa la saba, naenda shule na huku nakuja kuchukua elimu yangu ya dini mpaka nilivyokuja kumaliza darasa la saba mwaka wa 2006. Hapo sasa hamu yangu ya kuendelea na form 1 ikawa ipo imezidi sana. Unajua vijana wanapokuwa wamepata nafasi ya kwenda form 1 sekondari kafaulu, basi anakuwa na mhemko kwenda huko. Basi mimi baada ya kumaliza pale ikawa matokeo yametoka, tokeo kwenda kuanza form 1. Hivi ndivyo safari yangu ilipoanzia huko katika madarasa ya chini. Ni hivi nilianza kwa huyo Sheikh Omar Hamisi, kaja kwa Sheikh Adam, hivi ndivyo ilivyo, na hatimaye kwenda sekondari kidato cha kwanza.
Mashallah, mtazamaji wa Africa TV2, tuko na katika kipindi cha Aya na Hikaya, tuko na Sheikh Hussein Omar. Tunataka tujue mambo mawili matatu kabla ya kujua aya ambayo imeweza kuacha hikaya. Mpaka leo hii tunavyozungumza, ni kwa haraka haraka unaweza kukumbuka ni muda wa umri gani umeweza kuutumia katika kutafuta elimu?
Ni muda mwingi, ni umri mwingi kusema ukweli. Yaani umri nilionao mpaka sasa hivi kutoa ile miaka 12 ya kule nyuma, ile miaka 12 ya nyuma ile mpaka sasa hivi nadhani huu umri wote mpaka sasa hivi mimi ni umri wa kutafuta elimu. Pamoja japo sasa hivi naweza nikasema nipo kazini, yani, lakini bado nipo katika kutafuta elimu, na hilo naweza ukalishuhudia wewe mtangazaji, wakati unafika hapa ghafla ulikuta mkeka huu watu wanaendelea kupata elimu, na mimi nikiwa mojawapo katika darasa hilo bado naendelea kutafuta elimu, bado nasoma mimi darasa hizi ambazo sio rasmi za hizi na darasa zingine ambazo ni rasmi, tukisema zile za academy, ni bado naendelea najiendeleza.
Kupata elimu. Sawa sawa. Sawa sawa.
Naam.
Shukran sana. Katika Aya na Hikaya tunapata wasaa wa kuweza kufahamu ni aya gani ambayo imeweza kukuathiri katika maisha yako na ni kwa nini. Qur'ani tukufu, mashallah, nimesikia mwanzo wewe ni hafidh, umehifadhi juzuu 30.
Naam.
Maana yake hivi sasa kama mtu atapata raghba na kuhamasika na kukutafuta uende ukasimamie msikiti fulani, basi hilo bila shaka litafanikiwa.
Naam. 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 Naam.
Historia yako ya kuhifadhi Qur'ani ipoje?
Ndugu mtangazaji, nikianza na swali uliouliza pamoja na kushtukizia, lakini maisha ya mwanadamu ndio yalivyo, lazima yawe na mwanzo ambao yani mtu kuna kitu kilimtimu kwanza kikamfanyia tashjia, akapata kuzinduka na kuzindukana kwenda kufanya jambo.
Naam. Naam.
Kama nilivyokuambia kule na sekondari zikawa zimetuvutavuta, lakini mimi hasa nilivyosema aya na hikaya, mimi kusema kweli kuna Qur'ani ikisomwa inavutia na inaangukia kwenye moyo na ni maneno ya Mungu. Kule kwetu Kondoa kule kuna redio inaitwa Idhaatul Kuwait, huwa inashika na Idhaatu Mamlakatul Arabia Saudia, zinapatikana kule. Mimi ni katika mpenzi wa kuzisikiliza sana redio hizi, nilikuwa hata watu wa kijijini pale wanajua hili, lakini kipindi hicho hata Kiarabu sikijui, lakini mimi nilikuwa napenda hivyo.
Naam.
Lakini kwenye upande wa tafsiri ya Qur'an nilikuwa nasoma kwa kaka yangu mimi naitwa Ustaz Abdi, nilikuwa nasoma. Sasa siku moja kati ya masiku nikamsikia shekhe mmoja anaitwa ni Masri, anaitwa Mahmud Khalil al-Khussari, anasoma Suratul Isra. Ameenda wakati namsikiliza mpaka akaja akafika kuna aya ya 58 inasema, wa in min qaryatin illa nahnu muhlikuha qabla yawm alqiyamati au mu'adhibuha adhaban shadidan kana dhalika fil kitabi mastura. Aya hii kutokana na vile nilivyokuwa najua tafsiri na maana na kutokana na shekhe alivyokuwa anaisoma Qur'ani kwa sauti nzuri, ikawa imeniangukia mimi kwenye moyo, kwa nini Qur'ani inasomwa vizuri namna hii na maneno ya Qur'ani ndio kama hivi. Mwenyezi Mungu anasema kwamba hakuna kitongoji au kijiji ambacho tulikiacha kimefanya maovu isipokuwa tulikiangamiza au tulikipelekea adhabu kabla ya hiyo siku ya Kiyama. Na mimi nikaja, kwa sababu nilikuwa nasoma soma tafsiri, nikajua hii qaria sio kitongoji ndio kinachokusudiwa, wanakusudiwa watu na watu. Nikasema mojawapo ni katika mimi ni watu hao. Nikasema mimi itabidi nikahifadhi hichi kitabu cha Mwenyezi Mungu kilicho na maneno mazuri na kinasomwa kwa sauti nzuri hiyo. Hapo ndipo nilipoazimia moyoni, tulikuwa nimekaa na wenzangu hivi jobless, vijana kama unavyojua makundi makundi, lakini kwenye moyo wangu nikaazimia, nikasema mimi nitaenda nikahifadhi Qur'an. Kutokana na aya hiyo, basi ikawa ndio chachu mimi ya kutafuta Wapi nikasoma Qur'ani, ndipo nikaipata shule ya Ibn Jazari litahfidh al-Qur'an, moja kwa moja siku sita kujiunga na Markaz Ibn Jazari litahfidh al-Qur'an.
Sawa sawa.
Naam.
Maana yake hii ndio aya ambayo imeweza kuacha athari katika maisha yako.
Athari katika maisha yangu.
Kwa nini zaidi? Kwa sababu aya hii ukiiangalia ujumbe wake hauna hamasa katika mambo ya elimu, ujumbe wake hauna hamasa ya kukwambia uende ukasome, lakini imekuwa ni sehemu ambayo unaikumbuka mpaka leo.
Naam. Ahsan.
Pale ambapo pengine aya hii inasomwa au ukiisoma lazima ukumbuke ili tukio ama hii hikaya ambayo ilikutokea ambayo mpaka leo hii kwako imekuwa ni dira, kwa sababu leo uliweza kuhifadhi Qur'ani na mpaka leo upo katika kusimamia vijana waweze kuhifadhi Qur'ani. Kwa nini zaidi ilikuwa hivyo kwa aya hii? Sababu aya yenyewe haihamasishi kunako mambo ya kuhifadhi Qur'ani.
Asante ndugu mtangazaji. Ndugu mtangazaji, kwanza nilichokuwa na kiombo ukijua na kukifahamu, Qur'ani nzima aya zake zote zinazoongelea adhabu, zinazoongelea moto, zinazoongelea elimu, zinazoongelea sheria, hududi ile, zote malengo yake ni kumpeleka mwanadamu, kumuongoza mwanadamu afike lengo lililo sahihi.
Ndio sahihi.
Achana na aya zile ambazo zilizolenga kumhumiza mwanadamu kwenda kuitafuta elimu, unaweza ukazikuta ni chache sana, chache sana zilizo moja kwa moja zilizoenda kwenye elimu.
Elimu. Kwenye elimu.
Nyingi zipo kwenye hududi, nyingi ziko kwenye sheria, nyingi ziko katika kisa. Lakini mwanadamu anaposoma ile Qur'an lazima kuna vitu ambavyo vinatakiwa yeye sasa ndio vimguse, ndio vimguse.
Viguse.
Kwa hiyo moja katika vile vitu ambavyo vilinigusa mimi ni kuiona ile aya inayoongelea adhabu za Mwenyezi Mungu vile alivyokuwa anazipeleka katika nyuma zilizopita, na zinaongelea na ikaja kwa ufasaha kabisa kukutaja vijiji badala ya kuwataja watu. Na kwa sababu Qur'ani inatakiwa mtu mwenye akili ndio aifahamu, basi mimi nikawa nimezinduka nikasema hapa kama sijachukua jukumu la kujifundisha, kwa sababu kujifundisha ndio kunanipelekea mimi ninyoke, nitakuja kuangukia katika hawa watu ambao ni karia zilizoangamizwa kule. Kwa hiyo mimi hilo ndio lililonifanya bila ya kuangalia aya haijahamasisha elimu, lakini kwa ujumla wa Qur'ani ilivyo, vile inavyoshambulia, yale mashambulizi yake yanampeleka mwanadamu kwenda kuongoka, na ili aongoke sasa ndio unakuja kwenye upande wa elimu, inakuwa ni ndani ya Qur'an.
Elimu. Elimu. Shukran sana mtazamaji wa Africa TV2, tuko na Sheikh Hussein Omar.
Naam.
Tupate mapumziko mafupi na tukirejea tutaanzia hapo na kujua mengi zaidi ambayo yapo katika hikaya ambayo imemkuta Sheikh wetu ndani ya safari yake ilipoanza kuhifadhi Qur'ani kwa kisa cha aya hii. Baada ya mapumziko mafupi tukirejea tutaanzia hapo inshallah. Ahlan wa sahlan mtazamaji wa Africa TV2, tumeweza kurejea tena kutoka katika mapumziko mafupi kabisa hayo. Kipindi ni Aya na Hikaya, tuko na Sheikh Hussein Omar, na kabla ya kwenda mapumziko tayari aliweza kutuambia aya ambayo kwake yeye imeweza kuacha hikaya na athari katika maisha yake ni aya ambayo ipo katika Surat Al-Imran aya nambari
Al-Isra
Surat Al-Isra, kumradhi, aya nambari 58, na ni aya ambayo kwa hakika ujumbe wake ni mzito kiasi chake, lakini ujumbe huu uliweza kumfanya Sheikh Hussein yeye aweze kuanzia hapo aweze kutengeneza hikaya na safari ya kuanza kuihifadhi Qur'ani tukufu.
58.
Kutokea hapo mpaka leo walillahi alhamdu, Sheikh Hussein amehifadhi Qur'ani.
Naam.
Sasa hatujajua sisi Ni hikaya gani ambazo tutakutana nazo mpaka ziweze kutupelekea kuanzia hapo kuchukua maamuzi ya kuhifadhi Qur'ani? Sheikh Hussein, ilikuwa ni ngumu kiasi gani ama ni rahisi pengine kiasi gani ama ulipita katika mapito gani kufikia hatua baada ya kusikia tu hii aya ikisomwa wewe ukachukua maamuzi ya kuhifadhi Qur'ani?
Naam. Naam, naam.
Kwa sababu hivi sasa kuna wengine tunawaona katika jamii yetu wanaona mashindano yanafanyika na ndo anapata hamasa, anasema mimi inshallah mwanangu atahifadhi Qur'ani.
Naam. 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 Naam.
Ukimuuliza kwa nini, anambia Sheikh, si unaona vijana wanapambana, vijana kaondoka na nyumba, vijana kaondoka na gari.
Naam.
Hiyo ndio hamasa ambayo inamwambia yeye mtoto wake aweze kuhifadhi Qur'ani. Je, kwako wewe ilikuwa ni kwa namna gani mpaka baada ya kuisikia aya hii ukaamua sasa kuanza safari ya kuhifadhi Qur'ani?
Wallahi sio kwa kwanza niseme sio kwa sababu labda ya matashi kwamba mimi labda Mungu alinipendelea sana, lakini huo ndio uwezo wa Mwenyezi Mungu ulivyo. Uwezo wa Mwenyezi Mungu akitaka kumuonesha mtu jambo, hivyo ndio inavyokuwa. Mungu anampa mtu nuru na mtu anaiona ile haki. Mimi kusema kweli hakuna zaidi ya kuwa nilizisikia zile aya na kuzielewa maana na kunaziria kwenda kuisoma Qur'an na kwenda kuhifadhi Qur'an bila kujali kuna ugumu gani wa kuhifadhi Qur'an, kuna faida gani za kwenda kuhifadhi Qur'an, kuna natija gani nitazozipata mimi hapa duniani, sababu unajua naenda kuhifadhi Qur'an na mtaani watu na mimi nililificha hili kwa sababu nikiwaambia watu watakwambia unaenda kuhifadhi Qur'an ili uwe nani?
Qur'ani.
Wenzako wanafanya shughuli hizi na hizi, wananunua viwanja, wanafanya, wewe unaenda kuhifadhi. Lakini kwa sababu nilichokikinai mimi kwenye moyo ni hiki nilichokisikia kwenye ile aya ambacho ndio chachu ya mimi kunisukuma kwenda kuhifadhi Qur'ani. Kusema kweli sikuwa na shida kusema kwamba nimwambie mtu au mfano kama sasa hivi mtu ambaye anasema kwamba akiona mwenzake amehifadhi Qur'ani ampata nyumba, na ikiwa ndio chachu yake kwenda kuhifadhi Qur'ani, basi ni imsukume hiyo. Na nadhani hata hao waandishaji wa mashindano ya Qur'ani na kutengeneza hizo nyumba kwa ajili ya kuwapa chachu watu wazindukane kwamba tukienda kuhifadhi kwa kitabu cha Mwenyezi Mungu na sisi tutapata nyumba, tukienda kushiriki tutarudi na nyumba. Wao wakati wanagombea kurudi na nyumba, wala wana malengo ya kuhifadhi Qur'ani, kitabu cha Mwenyezi Mungu, jamii inahifadhi. Unaona, hata kama atakayekuja kushinda nyumba ni mtu mmoja, lakini watu 10, 20 washahifadhi Qur'ani, wanagombea nini nyumba?
Mmoja hifadhi Qur'an.
Wote wanagombea nyumba. Kumbe sisi lengo letu sio ile nyumba, lengo letu watu wahifadhi kwa kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Watu wahifadhi.
Hili ndilo lengo. Kwa hiyo inawezekana ikawa chachu ya wewe ni kuhifadhi kwa ajili ya kupata nyumba, hiyo ndio kilichokusukuma. Alhamdulillah, iwe ni hivyo.
Alhamdulillah.
Na kama huyu mimi nilivyokuwa chachu yangu ni aya hizo, iwe ni hivyo. Lakini mwisho wa siku kinachotakiwa hichi kitabu cha Mwenyezi Mungu, watu wote kama si wote basi familia ya kizazi cha leo wahifadhi Qur'an, watoto wahifadhi Qur'an.
Katika Surat Al-Isra aya nambari ya 58, wa in min qaryatin illa nahnu muhlikuha.
Naam. Na nane muhlikuha. Naam.
Sheikh, tusomee hii aya kwa kile kira chako, alafu niweze kuhisi kitu na nimuulize mtazamaji, je, ameweza kuhisi kitu hicho pia kama ulivyohisi wewe?
Naam. Mimi nitajaribu kuisoma kwa sababu nilisikia kwa fundi, ni Sheikh al-Muqri Muhammad Mahmud Khalil al-Husari, anafahamika katika tabahari yake ya elimu.
Allahu Akbar.
Kwa mimi nakijaribu sitofikia ile ladha mimi niloisikia kule, kwa mtazamaji naye atavuta hisia tu kwa vile anaisikia kwangu mimi, lakini naam. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa in min qaryatin illa nahnu muhlikuha qabla yawmil qiyamati au mu'adhibuha 'adhaban shadida. Kana dhalika fil kitabi mastura. Sadaqa Allahu al-azim.
Hii ndio aya ambayo imeacha hikaya na athari katika maisha ya Sheikh Hussein Omar Mduli.
Naam.
Kwa hakika, kwa mtazamaji ambaye anatutizama,
Naam.
kuna kitu ambacho mimi ninakiona ambacho Mpaka leo kufikia hatua kwamba kila ukiisikia aya hii unakumbuka, na baada ya wewe kuisikia ndo ilipoanza safari ya hikaya ya kuhifadhi Qur'ani na mtazamaji pia, na tunasikia aya nyingi zikisomwa kwenye mashindano ya Qur'ani, na kila mmoja anasema wallahi, mimi baada ya kumsikia huyu mtoto anasoma Qur'ani, mwingine anasema mimi kuanzia leo nataka mwanangu na mimi ahifadhi Qur'ani.
Naam. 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 Allah, Allah, Allah.
Kusema tu hivi tayari ni kufanikisha lengo, ama wazazi wanatakiwa waelewe nini? Kwa sababu mara nyingi kwenye mashindano kijana akisoma kwa sauti mzuri ama msomaji akasikiwa anasema mimi na mimi mwanangu natamani ahifadhi Qur'ani. Ipi siri zaidi hapa ya kuyasikia maneno haya na baadaye lazima uchukue maamuzi katika kufanya moja ya majambo?
Kwanza kusikia tu mtoto kasoma Qurani kwa sauti nzuri na watu wakasema mashallah kwenye ukumbi wakashangilia, kwenye hafla wakashangilia, na wao ukasema yale maneno halafu yakaishia pale tu, haitoshi.
Mm. Mm. Mm.
Ni ule unakuwa ni mhemko wa kibinadamu tu, lakini hasa inatakiwa mtu akisikia namna ile aazimie, na ukishaazimia ufanye.
Mm.
Kikubwa watu wanaishia kwenye maazimio kwamba mimi mwanangu lazima nimpeleke Ibn Jazari akahifadhi Qur'ani, lakini baada ya nyoyo zilivyoumbwa, baada ya lisali moja kuachana na kusikiliza Qur'ani, tayari yale mambo yaishaisha na yeye modi ishashuka, baadaye inakuwa imekwisha.
Mm. Mm.
Hapana, ni kuenda bado ukiwa na ile chachu ya kukumbuka yule mtu alivyokuwa anasoma na rekodi ule umeitia kichwani, unamkumbuka yule mtu, basi anza kufanya, kwa sababu imani za watu zinageuka, zinabadilika badilika.
Mm.
Kwa hiyo anza kufuata taratibu za kuweza kumpeleka huyo mtoto madrasa na kujua kwamba mwanangu huyu mimi nimemtoa kama wakfu kwa ajili ya kuhifadhi Qur'an.
Mm.
Yaani hata mimi wakati ninasikiza hizi aya nilisema, nikisema nikae tena nipoteza muda, likaja likaingia jingine tamu zaidi kuliko hili, linaweza likanipoteza.
Mm.
Pale pale nilichukua majukumu. Na ndio chachu yangu mimi mpaka hapa nilipofikia. Nikiona kama raghba inataka kunipotea hata kwenye ibada, hata kwenye kufanya muraja, lazima aya hii niikumbuke.
Mm.
Ndo injini yangu, ndo stata yangu.
Mm.
Nikishaikumbuka kama nilivyoisikia kipindi hicho, basi nguvu zinanijia.
Mm.
Nguvu zinanijia na mashallah inakuwa ndo stata yangu mimi ya kufanyia majambo.
Sawa sawa. Dira yako katika maisha.
Kwa hiyo mtazamaji anapoangalia, kwanza aangalie utendaji, ufanyaji.
Mm. Mm.
Aanze kwenye ufanyaji, kuacha ushabiki, aache ushabiki kwamba nipeleke mwanangu, aanze moja kwa moja kumpeleka.
Mm. Mm. Na mtazamaji wa Africa TV2, kipindi ni Aya na Hikaya. Tuko na Sheikh Hussein Omar, na shatuambia ni aya gani ambayo imeweza kuacha hikaya, na hikaya yenyewe uzuri ni njema zaidi, kwa sababu ni hikaya ambayo kuanzia baada ya siku hiyo alianza kutengeneza story na kuchukua maamuzi ya kuielekea katika kuhifadhi Qur'ani tukufu.
Naam.
Sheikh Hussein, tukiwa tunaelekea katika kuhitimisha
Naam. Naam.
kipindi hiki cha Aya na Hikaya, kwako wewe uliweza kuchukua maamuzi kuanzia siku hiyo, Una ujumbe gani kwa yule mdau ambaye anatutizama hivi sasa juu ya kuhifadhi na kukielekea kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala?
Naam. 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 Wallahi mimi niwaambie watazamaji na wasikilizaji wanaotusikiliza, yani hii Qur'ani waisikilize na hivi vipindi wavisikilize, na hii TV Africa waisikilize. Wanapoisikiliza watapata vitu kama hivi.
Mm. Mm.
Kama mimi nilivyoisikiliza Idhaatul Furqani ambayo ni redio ya wenzetu wa Arabu huko Kuwait, wao hawana hata habari kama.
Naam.
Na mimi katika maisha yangu natamani nije nitembelee Kuwait, halafu niwaambie niende kwenye Idhaatul Furqani nikayasema kama haya ninayasema.
Mm. Kama haya.
Natamani kama kutakuja kupatikana wasa nikayasema, kwa sababu haya ni ambayo na mtazamaji wa TV Africa ajifunze, na kila anaposikiliza TV Africa awe anageni kitu ili aweze kubadilika, tuweze kubadilika, na yanawezekana.
Mm. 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 Kabisa kabisa.
Yanawezekana mtu kumaliza, kwa sababu mimi nimekuja kuhifadhi Qur'an na umri mkubwa, miaka 18, wakati wenzangu nakuja kukuta miaka 18 ni watu washamaliza Qur'an kwa sababu ya kuchelewa, lakini sikuchelewa bado, nasema sikuchelewa.
Mm. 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 Sababu kuchelewa. Kuchelewa. Mtazamaji wa Africa TV2, hadi kufikia hapa tunafika tamati ya Aya na Hikaya kwa siku ya leo, lakini ondoka na aya ambayo imeweza kuacha hikaya na athari katika maisha ya Sheikh Hussein Omar, na mpaka leo hii imekuwa ni kumbukizi Kwake.
Omar.
Mimi nikushukuru sana na kwa hakika tumeweza kujifunza mengi, kwa sababu baada ya kuisikia tu Qur'ani inasomwa na haina ujumbe wa hamasa wa kuhifadhi Qur'ani, lakini wewe kuanzia hapo ukasema lazima nikahifadhi Qur'ani.
Asante. Shukrani sana. Naam. Naam. Asante.
Nikushukuru sana na nikutakia kila la kheri katika majukumu yako.
Asante. Kila kheri. Shukrani. Karibuni sana.
Asante. Mtazamaji wa Africa TV2, tumefika tamati ya kipindi cha Aya na Hekaya kwa siku ya leo. Tukutane wakati ujao panapo majaliwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Salama. Shukrani.
Asante.